Pande kubwa walokole wananuka madeni, michango makanisani, michango ni bandika bandua, michango zaidi ya yani unatolewa au unawekwa akisimama kuhubiri na ubiri sadaka, michango, sadaka, limbuko, fungu la kumi na fungu la kumi, michango, sadaka zenyewe, angalia vinakokwenda ni tofauti kabisa na Biblia ilivyolenga. Ibada kubwa ulokole, makanisa ya kilokole, ya Kipentekosti, ya manabii, ya mitume, ni makanisa ya kitapeli. Yaani nyie nashukuruni shetani wenu mnayemwita Mungu. Mtu kama mimi tusiwe na amri kwenye nchi. Mungu akija kumuinua yeye mfano wa mtu aliye na roho kama nilio nayo, nitanywea maji kwenye karai. Vizee vya kanisa na vikatibu viko tu hapo usiku na mchana, ni kuchangisha michango tu, michango, suruali ya mchungaji, kitenge cha mchungaji, gari ya mchungaji, mafuta ya mchungaji, safari ya mchungaji, pikipiki ya mchungaji. Yani usiku kucha linapiganiwa jamaa moja tu, na hivyo vitu likivipata ni watoto wake kusoma vizuri, lenyewe kula vizuri, kujenga nyumba nzuri, kukaa pazuri. Waumini wanaishi kwa tabu. Mchungaji, wewe hutoe sadaka, na wanatoa sadaka, ila chombo hiki kimoja, chombo hiki kimoja wanatoa sadaka. Na ibada kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu, tarehe 1 hadi tarehe 1. Ila kwa wiki sadaka ni mara mbili, Jumatano na Jumapili. Chombo hiki kimoja. Hivyo vinavyopatikana mle kwenye sadaka, vingine nalipia watu wengine kodi, vingine nawapa watu wengine mitaji, vingine nitawanunulia watu mavazi au simu, vingine tunanunua chakula tunakula pamoja, vingine tunajenga nyumba tunaishi wote hapo pamoja, au wengi wetu tutaishi hapo. Sadaka hiyo hiyo moja, hiyo hiyo moja na vitu vingine ambavyo mimi naweza nikapata kwa kazi zangu vinafanya kazi moja.
Kiboko ya wachawi imeonekana ni tapeli na kanisa lake suni limefungwa. Je, ni kwa nini? Yani ilikuwaje kuwaje mpaka mkafikiana makubaliano ya kutoa wewe kiasi cha shilingi milioni 500 ili aweze kukusaidia?
Ni kweli ni kwamba toka hata kipindi cha nyuma ndo nilizungumzia hilo swala kwamba nitapeliwa. Unajua kuna baadhi ya watu wengine hawaamini kwamba hawa wachungaji ni matapeli. Na nazungumzia kwamba kwa sababu mimi nilikuwa ni nasali kanisani kwake mpaka sasa nikaamua kuondoka kwa sababu mke wangu ndo alinipeleka pale na mke wangu ndo alikuwa nasali pale. Mke wangu akaniambia, bwana, mimi nasali hapa, twende tuwe tunasali hapa, na pia mchungaji ametangaza kwamba yeye atatubariki, tutapata pesa nyingi sana. Lakini mimi pia kilichofanya nifike na kuongea kwenye hii media, nimefika niongee kwa kuhusu pesa yangu ambayo nimedhulumiwa. Na mpaka sasa inavyoonekana kwamba pesa yangu mimi alivyoichukua alienda kununulia gari, ambao ameenda kununulia gari ya hela ya pesa yangu mimi. Hiyo ndio kitu ambacho kinachoniuma zaidi.
Kwa nini Kiboko ya wachawi alikuwa anachukua hela zenu na kwamba anaenda kuzibariki, yani alale nazo, na nyie mlikuwa mnakubariki vipi? Yani mlikuwa mna imani ipi kwamba akichukua Kiboko ya wachawi hizo fedha na kwenda nazo nyumbani kwake, kesho akiwarudishia zitakuwa zimebarikiwa na kuongezeka? Hii imani nyie mlikuwa mnaitoa wapi?
Kulingana na mchungaji, unajua sisi tulimwamini sana. Otherwise labda tuseme watu walio wengi wamemwamini sana. Na
Mungu, Biblia haikuruhusiwa kuwepo duniani kwa kusudi la kuwafanya watakaoiamini kuwa mataira. Narudia tena kabla sianza kusoma mtiririko wa Biblia hapa. Yeyote umewahi kupigwa mfano wa huyu, lakini hasa watoa ubarikiwe, sababu wengi mmeacha kusali, wengi wameacha kusali kwa sababu wamepigwa makanisani. Wote watoa ubarikiwe, ambayo alikwambia ukitoa hiki utajenga nyumba, utapata kile, mtu wako atapona. Nenda kadai hizo mali. Sikia, mali haziji kwa kuombewa, kwa kusafishiwa nyota, kwa kupewa chumvi, kwa kutabiriwa. Mali sikia inavyoweza kuja, lakini pia na kutoa ambako Biblia itaka tuwe tunatoa. Mithali 11 mstari wa 16 nasema, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima na watu wakali hushika mali siku zote. Watu wakali, sio watu wanaoombewa, sio wanaosafishiwa nyota, sio wanaotoa kanisani. Watu kwa lugha nyingine mambinde, wagumu wa kutoatoa ovyo, kipumbavu, humiliki mali. Niamini mimi, utake usitake. Wazungu wa Japani, wa China, wa Korea, Wapi wanakotoa makanisani? Je, hawa mataira wana mali kuliko Wakorea, kuliko Wachina, kuliko Warusi, kuliko watu weupe weupe hawa? Weupe weupe hawa wanasali wapi ambako wanashinda kutoa toa hivyo? Ninajua fahamu ya kwamba akili walionayo sasa watu weupe wazungu ilitokana na kusali, ilitokana na kusali, ila tu walipoendelea kufanikiwa wakaanza kuona ni kama hakuna matokeo zaidi ya kila ambacho wamekipata, ndio maana wakaacha. Lakini hawakupata hizo mali kwa sababu wanatoa kanisani. Walipata kwa sababu walienda kanisani kujifunza namna gani ufanye kazi kwa bidii, namna gani utunze mali utakayoipata, namna gani uwe mwaminifu mahali unapofanyia kazi. Hicho ndo kitu kilichopelekea nchi zao zikawa na nidhamu ya kuto kupokea pokea virushwa, kuto kuoneaonea watu, kwa sababu kulikuwa na mahubiri yaliyokuwa na waongoza wasionee watu, wasidhurumu watu, wasiamini kwenye rushwa ili kupotoa haki. Baada ya kuseto imeshaingia, imegeuka kuwa maisha yao, ndipo wakaona hata kusali hakuna maana. Lakini sio huku walikowaletea nyie wa Afrika, sio huku walikowaletea wa Afrika nyie. Huku wamewaletea uchizi, utaira, uzezeta. Hii Biblia yenyewe inasema wakali, mambinde, wagumu wa kutoatoa ndio wanaomiliki mali, wanaotoa kwa utaratibu. Sasa naenda kukusomea hapa namna za kutoa ambazo Mungu aliagiza watu watoe. Namna za kutoa, niweke kwanza mfano katika Nyakati wa Pili. Niweke mfano katika Nyakati wa Pili sura, Nyakati wa Kwanza sura ya 29, watu walivyotoa. Kusomea maandiko kadha wa kadha hapa, alafu nikwambie na matumizi ya kutoa kama yangekuwa hivyo. Ungeona kama hii mijamaa ingekuwa mitapeli tapeli. Matumizi ya vinavyotolewa yangekuwa ilivyolenga Biblia, uone kama hii mijamaa ingekuwa mitapeli tapeli, ingekuwa inahubiri sana kutoa kwa sura kama hiyo. Kwa kipande kubwa walokole wananuka madeni. Michango makanisani, michango ni bandika bandua, michango zaidi ya, yani unatolewa unawekwa akisimama kuhubiri na hubiri sadaka, michango, sadaka, limbuko, fungu la 10 na fungu la 10, michango, sadaka zenyewe angalia vinakokwenda ni tofauti kabisa na Biblia ilivyolenga. Kipande kubwa ulokole, makanisa ya kilokole, ya Kipentekosti, ya manabii, ya mitume, ni makanisa ya kitapeli. Yaani nyie ombeni Mungu tu, furahini na shukuruni shetani wenu mnayemwita Mungu. Mtu kama mimi tusiwe na amri kwenye nchi. Mimi nikiwa na amri kwenye nchi, vimakanisa asilimia 98, 99 vya Kipentekosti, vya Kipentekosti, vya manabii, vya mitume, vyote naweza kuvifuta kwa dakika moja, kwa sababu ni makanisa vinatumika zaidi kulaza akili za watu, vinatumika zaidi kimchungaji, kinabii, kimtume, kiaskofu, kupora wengi. Chenyewe kinaishi kwenye nyumba ya ghorofa, kina gari kali, kina magari makali, vitoto vyake vinasoma shule nzuri, lakini watoto wa waumini wake, maisha ya waumini wake ni maisha ya tabu, ya kukopakopa, ya madeni madeni. Akisha kopa anadaiwa huku na kula, akitoroka tayari anasema ulikuwa utoi vizuri fungu la 10, ulikuwa nyie. Shukuruni Mungu, shukuruni Mungu backup mlio nayo. Shukuruni Mungu backup mlio nayo ya hizi tawala ambazo na zenyewe kwa sababu zina mali zinaweza zikawa zinapiga, zinaacha watu wanateseka, zinaendesha maisha. Shukuruni Mungu. Mungu akija kumuinua yeye mfano wa mtu aliye na roho kama nilio nayo, mtanywea maji kwenye karai. Subiri, ngoja nisome watu waliotoa michango walivyoitoa, walitoa toaje, Biblia ilivyokuwa imeagiza.
Matumizi ya sadaka fungu la 10 yalivyokuwa yameagizwa. Nasoma hapa katika Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 9, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana Mfalme Daudi, naye akafurahi kwa furaha kuu. Mstari wa 14, lakini mimi ni nani? Daudi anaanza kuomba hapo, sema lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Mungu huanza kwanza kuwapa watu vitu vya kutoa. Nasoma andiko lingine hapa. Nasoma andiko lingine katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sura ya 8 hapa, sura ya 8 mstari wa 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya kondoo na ng'ombe yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usitoe ili ubarikiwe, usitoe ili ubarikiwe. Toa kwa kuwa umebarikiwa. Mungu anaanza kwanza kuviongeza, anaanza kwanza kuviongeza hivyo vitu ambavyo utatakiwa utoe ukiwa navyo vingi. Daudi pale amesema katika vingi ulivyotupa tumekutolea vichache. Sio hivi huni hivi huni hivi, sio hivi huni hivi. Inasema toa ubarikiwe, mguse Bwana, mjaribu Bwana, nunua chumvi, nunua mafuta haya, nunua maji haya, komboa udongo huu. Vihuni hivi, vihuni nyie, vihuni nyie, nyie vihuni nyie. Shukuruni backup ya hizi tawara dhalimu hizi zinazonufaika na udhalimu zaidi. Yaani nawahakikishia nyie, tukisema tupekue hii Biblia, tuilinde hii Biblia, amkunwera mesi pakajo, mtakuja kunywea maji kwenye kipande cha chungu kile cha kienyeji cha kiera kile. Mtakuja kunywea maji kwenye karai la kuogea nyie. Subirini, kama hii dunia hatutapata amri, hatutapata amri ya kuwanyosha nyie na kuwatisha nyie. Amukunyaga kwa kiara, mtakuja kunikuta kwa Baba. Nimesimama na wasubiri. Kila utakayezungumza Kiswahili na unasema uliwahi kusali, uliwahi kuwa Pentecost, uliwahi kuwa lichungaji, wewe nitakunyosha wewe, utanikuta wewe. Hata nyie miumini nyie mna akili za kijinga sana. Biblia ina maelekezo, unaenda kutafutiwa maelekezo tu fulani ya hilo lijamaa lako inaitwa lichungaji na vizee vya kanisa na vikatibu. Viko tu hapo usiku na mchana ni kuchangisha michango tu, michango, suruali ya mchungaji, kitenge cha mchungaji, gari ya mchungaji, mafuta ya mchungaji, safari ya mchungaji, pikipiki ya mchungaji. Yaani usiku kucha linapiganiwa jamaa moja tu. Na hivyo vitu likivipata ni watoto wake kusoma vizuri, lenyewe kula vizuri, kujenga nyumba nzuri, kukaa pazuri. Waumini wanaishi kwa tabu. Mchungaji, wewe utoe sadaka, na wanatoa sadaka, ila chombo hiki kimoja. Chombo hiki kimoja wanatoa sadaka. Na ibada kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu, tarehe 1 hadi tarehe 1. Ila kwa wiki sadaka ni mara mbili, Jumatano na Jumapili. Chombo hiki kimoja. Hivyo vinavyopatikana mle kwenye sadaka, vingine nalipia watu wengine kodi, vingine nawapa watu wengine mitaji, vingine nitawanunulia watu mavazi au simu, vingine tunanunua chakula tunakula pamoja, vingine tunajenga nyumba tunaishi wote hapo pamoja, au wengi wetu tutaishi hapo. Sadaka hiyo hiyo moja, hiyo hiyo moja na vitu vingine ambavyo mimi naweza nikapata kwa kazi zangu vinafanya kazi moja. Sasa angalia huko ambako sadaka ziko 3, 4, 5, michango. Sisi kanisani unaweza ukasali zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 10, miaka 5, hujawahi kuona mchango. Zaidi ya yote tunaweza tukachangia mchango wa kununua kitu ambacho tutakitumia pamoja, ama Kitu chakula pamoja. Lakini ile kwamba utasubiri mzee wa kanisa asimame, katibu asimame, jamani kuna mchango huu, jamani kuna mchango huu. Thubutu. Tunaweza tukawa na mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ambalo kila mmoja atakuwa anaona pesa iliyotolewa hapa imenunua kile, tumefunika hapa, na mimi napata nafunikwa napata raha kwa hicho kitu. Au tumenunua gari lile pale na mimi nalipanda ninapoenda kule, na hiki kinafanyika tunapoenda kule, kinapotumika pale, mtu ananufaika moja kwa moja. Hiyo ndio maana ya sadaka ambayo naenda kukusomea hapa. Maana ya sadaka ambayo naenda kukusomea hapa. Lakini nayo unaitoa baada ya Mungu kukubariki. Baada ya Mungu, kanisa limetumika kukufundisha jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuwa na matumizi mazuri ya kichache unachokipata, jinsi ya kuwatetea na kuwahurumia watu wengine wasio na uwezo, kuwapandisha wafike kwenye hatua kama hiyo. Sehemu ya vile vichache unavyovipata au unavyobarikiwa ama vinavyosalia unaenda kutoa kama shukrani kanisani. Hiyo ndio maana ya kanisa litakiwa liwe hivyo, sio uhuni unaoendelea. Twende agizo, wakati anaagiza kwa mara ya kwanza Mungu katika Kutoka 25 anasema mstari wa 2, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambayo moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sio hizi za kutishiwa, kuambiwa nunua mafuta, maji ya siku 21, nunua hiki, mtolee mchungaji, msafirishe mbege, utabarikiwa, utainuliwa, vihuni tu. Watu wanafilisika, limebaki ni suruali tu lipana na lishati limechanika humu, lisuruali lipana, kiatu limebendi upande ndo. Na nimebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, nimepokea kwenye ulimwengu wa roho. Ili lihuni lenyewe alipokei kwenye ulimwengu wa roho. Lenyewe linapokea vya macho kwa macho. Lenyewe limenunua gari linalo linatembea hivi, linatembea gari unaliona na macho haya. Vihuni hivi. Chenyewe kinasema toa ubarikiwe, toa kwa imani. Chenyewe hakipokei kwa imani. Kinapotaka gari, kinapotaka nyumba, kinapotaka ada za watoto, chenyewe kinataka moja kwa moja ulete mchango, ulete mchango, ulete fedha, ulete sadaka, ulete fungu la 10 la macho haya. Kinapata ada ya watoto, kinapata hela kununua suti, kinapata hela ya kununua gari, kwa wewe kutoa vitu vinavyoshikika, fedha inayoonekana. Chenyewe unapotaka wewe upate, kinaposema wewe unaenda kupata, kinakuombea. Vihuni hivi. Kama kuomba kunaleta ada za watoto, kuomba kunakuza biashara, kunaongeza pesa, kuomba kunafanya mtu ajenge nyumba, kuomba kunafanya mtu apate mali nyingi, pesa nyingi. Kwa nini usijiombee kisijiombee chenyewe hiki? Vihuni vinaitwa askofu, vimejaa tu mitumbo hivi kwa mbele, vinaitwa manabii, vinaitwa mitume, vinaitwa wachungaji. Hivi vihuni hivi. Kwa kipande kikubwa Upentekosti umekuja duniani. Wameuleta wazungu Pentekosti na ulokole, wameuleta ili kugandisha akili, kufirisi akili na kufirisi mali kwa yeyote atakayepoteana ajikuta ameingia kwenye vikanisa hivyo. Mara kadhaa nimekwambia, fuatilia mtu yeyote aliyekuwa na nidhamu ya biashara ama mpiga hatua kabla ya kuokoka. Akiokoka tu, akijiunga tu kwenye kikanisa cha Kipentekosti, kwanza anapewa uzee wa kanisa, cheo nje nje, ili unase, cheo nje nje. Likipewa cheo linaanza kukamuliwa sasa, linakamuliwa, unakuta kila safari limeshakamuliwa, kila kitu ambacho kinatakiwa kwa mchungaji limeshakamuliwa, linakamuliwa mpaka inafika mahali linafilisika. Likifilisika ndo linaanza kuwa lilevi, lizinzi, linaacha na ibada. Twende kwenye matumizi ya fungu la 10 na sadaka hizo. Twende kwenye matumizi ya fungu la 10 na sadaka hizo zitakiwa zitumikeje? Haya ndio aliyopelekea mnasema mimi ni adui, wewe ambao wangekutetea unawapiga.
Mimi nitatetewa na mtu mwema tu mwenye kusudi jema. Lijambazi lolote sina shida ya kunitetea. Kwanza utanitetea utaanzia wapi? Uwe tayari kufa kwa ajili yangu lizi wewe. Nanyosha mapito ya Mungu, nanyosha. Usiponitetea potelea pote. Kwani hapa nilipofika umenitetea wewe? Zaidi ya wote nyie ndio mliopelekea yote yaliyonikuta. Malizieni na hiki kilichobaki. Ila nitawanyosha. Nikipata nafasi kidogo nitawanyosha. Kumbukumbu 12 mstari wa 5. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Nao uende huko, peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu ninyi na wana na wa nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Hivyo kweli vitolewe kanisani. Alipoliweka jina la Mungu, ambapo umepata maarifa, umepata nguvu, umepata akili na umepata nguvu za utajiri ulio nao. Ni kweli, nenda katoe sadaka hizo, zaka hizo, fungu la kumi hilo, katoe nadhiri zako huko, lakini usibwage tu bwa unaondoka. Kale huko mbele za Bwana na watu wa nyumbani mwako wote mkale. Leo hii ni Jumapili, njoo hapa, utakuta sisi hapa kanisani tunakula chakula kwa pamoja kila Jumapili. Kwa kipande kikubwa fedha hizo ni sadaka hizo hizo ambazo watu hutoa, ni sadaka hizo hizo. Sasa hata mwingine akijitolea zaidi ni kwa hiari yake, ili kwa sababu ni sehemu ya sadaka yake, anavileta vitu alivyo navyo anavitoa. Tunakula pamoja sisi tukiwa na mikutano ya aina yoyote, wingi wowote unaoona huwa tunakulaga kwa usawa wote pamoja. Hakuna linaloitwa lizera kanisa, sio lichungaji, sio nani, ambayo lenyewe inatakiwa liweke. Mimi huwa wanajitahidi waniletee tofauti, lakini wakati mwingi wakileta hivyo wanavyoita tofauti na viacha na kuja kupanga foleni, kula kande, kula ugali, kula wali ule ule watakao kuwa wanao, wanakula wengine. Mimi ndo kiongozi kwa sehemu kubwa wa kanisa na makusanyiko yote tunayokusanyika. Lakini waambie kama kuna budget special ambayo nimeweka mizee ya kanisa, michungaji initetee. Mchungaji anatakiwa ale vizuri zaidi, wakinitetea na wapa wao wanaonitetea, mi naenda kula vya kawaida. Kwani nimepungukiwa nini? Nikusomea andiko ingawa ni refu, lingine hili katika Kumbukumbu 14 mstari wa 24. Anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana, nawe utakula mbele za Bwana. Kumbukumbu 24, sasa niko 23. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakaishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo zibadili ziwe fedha na kuzifunga zile fedha, uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwacho chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Hayo ndo matumizi ya sadaka fungu la 10, yaitakiwa yatumike hivyo, viliwe pamoja. Haya mitapeli isingekuwa inakomalia sana kuambia toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Mngekuwa mnakula pamoja na lenyewe lingeleta vya kwake pale, vyote vinaliwa pamoja.
Kanisa haikuwa mahali pa kufilisi watu. Haikuwa mahali pa kufilisi watu kanisa. Hapakuwa mahali pa kufilisi watu. Somewa Korinto kama kinachoendelea sasa. Sali ufilisike uone. Lakini hapa mmeshabwa tu kwa sababu hapa sasa nimewachanganya, nimegonganisha vichwa vote mpe. Hapa mtabwatuka. Vinginevyo clip yenyewe isiende sana, ikienda sana mutabwatuka. Sikia Agano Jipya huku. Mungu anapotaka vitu viletwe kanisani, anasema maana katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 13, maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa. Wakati wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Mstari wa 6, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidi, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. My dear, sadaka na mifungu ya kumi na michango haikuwa kwa ajili ya kunufaisha mtu mmoja. Ni hivi vihuni tu ambao vimeletewa kwa makusudi fulani ya wazungu ili kufilisi wengi, kupata wachache, ili wengi wawe na kufa kihoro, na wengi wawe wanajua tu tunasubiri kwa Mungu, tunaomba kwa Mungu, tumenunua mafuta, tumenunua maji, tumeombewa baraka, tumetabiriwa. Pumbavu! Wapi ambako wazungu wanapata kwa kutabiriwa? Sikia ilivyotumika sadaka hapa, kwa sababu tukisoma kule Agano la Kale, sikia agano unaloita Jipya, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakavileta thamani ya vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Hii ndio kanisa mfano. Mchungaji, wewe unagawa? Jibu ni ndio. Ndio, njoo uone. Njoo uone kanisani, hautajua nani tajiri nani hana, na ni vigumu mtu kulala njaa. Vikipatikana vingi, tunanunua mahindi, tunaweka maharage, tunaweka. Mtu ikifika mara hana chakula, anakuja kanisani anachukua au anakula kanisani. Ni kweli mimi sio tajiri pamoja na ufemasi huu, lakini utajiri wangu nimeuwekeza katika kutenda mema kwenye mioyo ya watu. Hawanidai kitu, siwadai kitu. Sijawahi kupata mali yoyote kwa udanganyifu, na chache nilizopata kwa jasho langu ambazo watu walijitoa kwa Mungu, vyote nalivirudisha kwa Mungu. Nina ujasiri wa kusimama na kukemea haya huku nikijua inawezekana. Bila shaka unaliona kanisa kwa hapa nyuma, unaona muonekano wake, si watu fulani wamechoka vile, Hapana, ni maisha tu hayo. Unaona hali walizonazo. Kwa hiyo nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndio maana kipande kubwa Mirokore, kila jambo linalotisha namuomba Mungu. Mara sitaki kuchanganya dini na siasa, kukemea uovu, kwa sababu nyie wenyewe ni waovu, nyie wenyewe ni mitapeli. Ndio maana msema mtaki kuchanganya dini na siasa, kukemea maovu na dhuluma. Kila kitu nasema tunamuomba Mungu ataleta. Hao wengine wanao tunaita wanasiasa wenyewe wachanganya dini, hawaji kanisani kusali, hawaombi Mungu, hawahutubii makanisani, hawawaiti nyie kwenda kuomba kwenye shughuli zao. Swala tu hujui hata siasa ni nini. Mpangilio tu wa kukaa vizuri kanisani au nyumbani kwako ni mfumo wa siasa. Siasa ni mpangilio mzuri, mfumo wa uongozi katika jamii, kuanzia ngazi ya familia, ya wilaya, mkoa, kata, ukoo. Mpangilio wa pamoja, namna ya kwenda pamoja, ambayo mmoja anatoa maongozi ya hapa tufanye hivi, tufanye hivi, au anakusanya mawazo ya wengi anayasimamia. Hiyo ni siasa. Ndio maana ya siasa. Google kwenye mtandao. Leo hii kwa sababu ya woga na wa midhambi na utapeli na laana iliyowakalia, mnaacha watu wachache wanafanya dhuluma, mauaji, rushwa, hamkemei. Nasema dini na siasa, dini na siasa. Nani achanganye dini na siasa? Hujui tu siasa nini? Wewe unajua siasa ni hila, ni uongo, ni uuaji, ni utapeli. Hii wamebadili kama mlivyoibadili dini kuwa ni kitu cha kufilisi wengi, kunufaisha mmoja au wachache kanisani. Inatosha kwa leo. Sauti ya mtu aliyetoka gerezani anasema, itengezee njia Bwana, nyosheni mapito yake, ili atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.